Dada, habari? Salama anti, karibu, karibu sana. Asante. Dada, samahani, nilikuwa naulizia kama kuna mahali naweza nikapata suruali hivi. Mnauza hapa suruali? Mnazo suruali? Nataka na skini skini, vitight tight vile, alafu nataka na sketi fupi, alafu nataka na vitopu, nataka na vibode fulani hivi. Naweza nikavipata kweli hapa dada? We, vipo mwaya, sogea huku nikuonyeshe, kila kitu kipo. Utapendeza. Yaani hapa ndo umefika. Sogea huku, ingia huku pembeni pembeni huku, njoo nikuonyeshe. Yaani unataka vipi? Yaani nakwambia hapa kila kitu kipo, usijali, hapa ndo umefika. Ha? Mama jamani, hey, ndo umevaa nini hivyo? Ila mama jamani, na wewe we mtoto, kilichokushangaza hivyo kitu gani mpaka unataka kuanguka? He, kwani imekuwaje? Ndo mamako mie, muonekano wangu mpya dada, kuanzia leo utakuwa unaniona hivi mama yako. Nimerudi kwenye ubinti, uzee tupa kule. Jamani ma, saa ndo nini kuvaa hivyo? Hata hujapendeza. We huwezi kujua kama nimependeza au sijapendeza. We subiri babako aje ndo atajua kama nimependeza au sijapendeza. Umesikia? Msoma huko, fanya mambo yako. Ila ma, una nini lakini? Mbona umebadilika ghafla hivi? Eh? Mungu hapendi ma hayo mavazi. Nitakupiga sasa hivi. Ho, emfuata mambo yako bwana. Nishakwambia haya ya kuhusu. Ukitaka kujua kama nimependeza au sijapendeza, nishakwambia msubiri babako arudi. Babako hajarudi humu ndani na siku 3, afu unaniuliza kwamba eti unafikiri nisipopendeza hivyo utakula nini? Ho, jichanganye. Karibu nyumbani mume wangu kipenzi jamani. Nimekumisi. Habari za ulikotoka jamani.
He, we Bi Aisha, umepata na nini? Ndo mavazi gani unayovaa? He? Ushungi umepeleka wapi? Bi Aisha? Bi Aisha?
Nini babu wewe, kaa umekaa bwana tongela ugali. Nini Bi Aisha kafanyeje? Kwa hiyo siku hizi siruhusiwi kupendeza. Kupendeza tu kosa, ushungi ushuke kitu gani? He, wewe mbona mke wako umemuoa ajitandi wala nini? Mimi tu ndo kujitanda kila siku. Nimeamua na mimi siku hizi nipendeze babu. He, we sema hapo nimependeza, nisifie tu. Yaani leo umeumbuka hadi yaani hadi maneno yamekutoka mdomoni. Ndo hivyo, na mimi pia mzuri kama alivyo Walda, mimi pia mzuri. Mimi pia mtoto mdogo kama alivyo Walda. Si unaona nilivyopendeza mke wako au unanionaje? We, nimekuona kwanza niko kule mlangoni. Nikaona acha nje nikuwahi. Huyo baba leo kaja, huyo mume wangu yumo ndani. Nakwambia. We, rafiki yangu jamani, umependeza kwanza. Umewaka. Yaani umekuwa kama kitoto kidogo. Sio cha 2000, cha 2010. Ah, jamani, mbona wanatukomeshia watu? Mbona watu watajinyonga? Hey, umependeza. Ulikuwa wapi siku zote? Ona sasa. We, acha. Sasa hivi na mimi zamu yangu kumrusha bwana roho. Yaani siku zote nilikuwa naona mimi oh sieleweki, oh sijui nini, oh nimezeeka. Sasa hivi na mimi zamu yangu. Yaani nakwambia kaniona hapo sasa. Hapo mlangoni, yani kidogo aanguke. Hajaamini alichokiona. Anashtuka tena anauliza, "Oh, mke wangu umekuwaje? Mbona umebadilika sijui nini?" Nikamwambia, "We, koma. Koma, mbona Walda umuulizi?" Eh?
Ndio hivyo shoga yangu. Ila hapa sitaki niongee sana. Mwenyewe nina furaha. Mwendo ni huu. Mwendo ni huu, haubadiliki. Shikilia hapo hapo bibi. Usiachilie ngazi. Yaani hapo umeua. Hapo ndo utaanza kuona hata furaha inarudi. Utaanza hata kupatapata mabwana wengine huko nje. Uko umejifunga siku zote. Kwani mwanaume ni yetu. Ndio hivyo. Changamka kama mjini. We mzuri eti shoga yangu. Yaani we ni mzuri sana. Kila siku tupo vizuri, sema ndio hivyo. Ulikuwa umejitwika ile magunia. Yaani sasa hivi utakuja kunishukuru. Sasa hivi viauti auti hivi. Vidina dina, mbona utanishukuru? Mbona vitakuwa vingi sasa hivi? Yaani huyo mume wako atarudi mwenyewe. Yaani kwanza leo akiondoka tu na mimi natoka. Yaani akijichanganya tu akiondoka na mimi natoka, naenda kutafuta mahali nakaa natulia. Shoga yangu, nitakupitia. Nikakae nitulie, nione atakavyokuwa. Yaani akijichanganya tu akitoka. Analo. Huyo ndo shoga naye mtaka mimi sasa. Upo? Ngoja niende. Akikuzingua tu akitoka nipigie simu. Simu hiyo moja tu. Nitakupeleka chimbo. Upo? Utakafurahie maisha, utayafurahia. Utafurahia maisha ya rafiki yangu. Ehe, bibie. Unatupikia nini leo huko jikoni? Wewe, si naongea na wewe au? Unanivimbia mashavu kitu gani? Vipi baba yako yupo au kashatoka? Bwana, mimi hata sijui yuko wapi mma jamani. Sio kama muangalie mwenyewe chumbani kwake huko, sijui mnapolalaga. Mimi mambo yananisumbua. Hicho kiburi chako. Oho. Mimi ni mama yako. Kaa ukilijua hilo.
Rafiki yangu, zatoka siku zile tumemwacha uje unitembelee leo. Mambo yamekunyokea mtoto, unazidi kupendeza, unazidi kung'aa tu. Hata kurudi jamani. Yani wewe kweli Walda, wewe rafiki yangu. We noma.
Sio hivyo rafiki yangu bwana. Yaani mambo yalikuwa mengi ila kweli. Nakwambia nimeona acha nikikupigia simu. Sitaweza kukwambia vizuri. Yaani mambo yalinyoka hivi. Yaani mambo yalinyoka. Ninavyokuambia sasa hivi nipo kwangu. Naishi kwangu dada, bonge ya jumba. Hey.
Nakwambiaga wewe. Mwajuma anaga kazi mbovu, si nilikwambia? Safari moja tu kila kitu kimenyooka. Hey. Hem nipe kwanza mchapo. Ilikuwaje?
We, kweli Mwajuma kiboko. Tena kiboko haswa. Yaani ile siku tu nilivyorudi kutoka kule. Nimelala siku hiyo moja kwenye ile nyumba. Nakwambia kesho yake nimekoa tu. Oh baby, nasikia unipangishie nyumba. Nimechoka kukaa na mke mwenzangu pale. Mwanaume kitu gani? Yaani mwanamume alifunguka siku hiyo hiyo. Hatukurudi hata nyumbani. Tulitoka dina siku hiyo akaenda kanipeleka kwenye jumba dada. Jumba, sio kinyumba, jumba dada. Yaani rafiki yangu hata sijui nikushukuruje, ila zawadi yako ipo. Si unajua tena mimi mtoto wa mjini. Utaenjoy, utafurahi, nitakufurahisha.
Ha. Jamani. Ndo hivyo, mjini ndo hivyo dada, kimjini mjini ndo hivyo. Huwezi kutoboa mjini bila nguvu ya hawa watu. Upo. Nguvu ya hawa watu ni muhimu shogangu. Sio watu wana maisha mjini, watu wanaendesha dada magari, ukafikiri ni hivi hivi dada. Ha, ndumba lazima, kuloga lazima tuloge dada. Ndio hivyo unaona? Mambo haya yamenyoka yenyewe. Hakuna mbambamba. Mwajuma mimi sinaga kazi ndogo. Na yani mimi kwanza kaa utulie kwanza. Kaa utulie nikupe umbea.
Umbea gani tena na wewe?
Maana nilikuwa nimejifungia siku mbili tatu hizi mtaani msijakatiza, kutakuwa kuna mengi amenipita. Ehe, mniambie.
Dada, ninaombea. Tena sio umbeli, ni bomu. Bomu la moto ninavyokuambia sasa. He? Kuna rafiki yangu mmoja yule mweupe mweupe hivi ana macho yake madogo madogo kama ya mchita hivi, unamjua. He? Siku hiyo kanifuata hapa, oh, naomba nisaidie, kuna rafiki yangu ana matatizo, tafutie mtaalamu. Mimi tena huyu, mlete rafiki yako nije nimuone. He? Bibi yule si ndio kujifungasha safari kuja na rafiki yake. Wewe uliza rafiki yake nani? Uliza rafiki yake nani? Rafiki yake mke mwenzio, Bi Aisha ndo alikuja naye hapa nimpeleke kwa mtaalamu wa kuroge utoke ndani ya nyumba. Yani
We. Mbona makubwa ya jamani? Kwa hiyo Bi Aisha akaja kwako umpeleke kwa mtaalamu aniloge mimi niachiki. Jamani, dunia duara. Ah, ehe, ukawajibuje?
ni wajibu nini mimi? Nimekataa kata kata, nikasema mimi mambo ya waganga sijui. Simjui mganga, simjui nani. Tafadhali ondokeni. Upo. Ila hilo nilokuambia nalo fimbo, hiyo fimbo ya kumchapia mke mwenzio. Yaani ya maneno ukimwambia mume wenu, yule tumeona ndoa mchana anaiachia bwana. Hiyo naye fimbo, hatumia akili hapo.
We, jamani, rafiki yangu Mwajuma, ndio maana mimi sijuti kuwa na rafiki kama wewe. Una akili wewe. Watakoma, nitawakomesha. Yaani nakwambia hiyo sio fimbo tu, rungu hilo. Yaani yule mbona naiachia ndoa mchana kweupe, naliacha peke yangu dada. Atajua ajui. Nakwambia shoga yangu nitakufurahisha. Utaenjoy, nitakufurahisha nakwambia. Wewe subiri tu, utaenjoy.
Wewe sema tutanifurahishia mdomo. Dada, vibunda hivyo unipe na mimi. Nimekuweka kwenye fuko la hela. He, toa hela uendelee kufurahi.
Rafiki yangu utafurahi. Mimi ndo nishakuwa boss lady tena. Utaenjoy mjini hapa. Yaani utatamba. Mwaka huu hata gari utaendesha. Mie tena. Ha. Watoto wa Uswazi mwaka huu tutaenjoy sana. Tumeokota fuko la hela.